Mchekeshaji kutokea nchini Kenya Eric Omondi bado anasimamia misimamo yake juu ya kupewa hadhi kwa wasanii kutokea nchini humo. Ni hivi karibuni tuliona alikuwa akiwapambania wasanii hao hasa kwa kuchukizwa na the way ambavyo waandaaji wa matamasha kutokea nchini Kenya kuwapa nafasi wasanii mbalimbali kutokea nje ya nchi hiyo ikiwemo Nigeria, South Africa na mataifa mengine makubwa kwa hapa Afrika na hata Jamaica pia. Msanii huyu ilifikia mpaka hatua akaamua kuandamana na kwenda nje ya bunge la Kenya kama sehemu tu ya kuwapigania wasanii wa Kenya kuweza kupewa hadhi ikiwemo kupewa asilimia 75 ya airplay upande wa media on radio pamoja na TV na hata pia kuzingatia upande wa matamasha. Sasa kutokea hapa nchini Tanzania kuna wasanii mbalimbali ambao hivi karibuni watafanya performance katika matamasha tofauti tofauti kwa nchini Kenya, Alikiba, Harmonize pamoja na Mbosso. Waandaaji wa matamasha waitwa Afro Vasha kutokea nchini Kenya watahosti inaitwa Only One King Tour, hiyo itakuwa ni Disemba 11 mwaka 2021 Naivasha, Kenya, na Harmonize pia atahusu Naivasha, Kenya hapo hapo, hiyo itakuwa ni Disemba 12 mwaka huu 2021. Sasa kuna hiki ambacho Eric Omondi amechukizwa na wasanii hawa wawili Alikiba pamoja na Harmonize. Ameweka screenshot za hizi poster za promotion kuelekea kwenye matamasha haya makubwa mawili ambayo yatafanyika katika siku mbili tofauti back to back, tarehe 11 na tarehe 12 ya mwezi Disemba. Kupitia Only One King Tour ya msanii Alikiba hapa kwenye hii poster, Alikiba ameonekana akiwa kwenye picha ya ukubwa zaidi na wasanii wa Kenya ambao watamsindikiza sasa. Yani kuna Nyashinski, kuna Otile Brown, Arrow Bwoy, Femi One, Mandi na DJs wengine wote ambao watahusu kwenye tamasha la kwanza kupitia Afro Vasha ya Only One King Tour ya msanii Alikiba. Wameweka katika picha ambazo zinaonyesha kwa udogo zaidi. Yani hapa Alikiba, msanii kutokea nchini Tanzania, amepewa hadhi ya ukubwa kwenye muonekano wa posta kuliko wasanii wa ndani wa Kenya wenyewe. Haijaishia hapo pia, kwenye huu upande wa pili sasa, kwenye hii post ya Harmonize pia ameonekana kwa ukubwa hivyo hivyo na wasanii ambao watamsindikiza, yani wasanii wa Kenya, kuna Nameless pamoja na Wahu, kuna Wilpo, kuna HR The Band, Saru, Beti, Eyani, DJ Malaika, DJ Obi na DJs wengine ambao watahusu hapa, wote wameweka katika picha za udogo kama ambavyo unaona kupitia screenshot hii ambayo ameishare Eric Omondi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mara baada ya kuweka hii screenshot kwenye caption akaandika hivi: ninaomba Wakenya wote mweze kupuuza matamasha haya. Hao waandaaji wanaonekana kutokuwa na uaminifu wowote na hawaheshimu kabisa Wakenya. Tulikubaliana kwamba hatuto attend kwenye event yoyote ambayo itaonesha kutokuwaheshimu wasanii wetu wa ndani. Kama unavyoona kupitia posta hizi, wasanii wote wa nchi yetu wamewekwa katika picha ndogo na kutokuonesha kabisa hawana hadhi. Ninawapa masaa matatu waandaaji wote wa haya matamasha kuhakikisha picha zote za wasanii wa Kenya wanawekwa katika ukubwa. La sivyo nitahakikisha hakuna mtu yoyote ambaye ata-attend katika matamasha haya. Kisha hapo kama tag Afro Vasha na kusema kwamba nimewaonya na kuwashauri pia badilisheni posta hizo. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo upande wa reaction za mashabiki kwenye hii posta ya mchekeshaji Eric Omondi. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimshambulia wakisema kwamba inakuwaje, ona mamlaka gani ya kuwaamuru watu kwamba wasiattend kwenye show ya wasanii fulani ambao wao wanawapenda, na wengine pia kaenda mbali mpaka akasema ingekuwaje kama ni Diamond Platnumz ambaye umekuwa na ushikaji naye kwa ukubwa sana, ingetokea yeye ndo amehusu kwenye posta kwa ukubwa kama hivi, na kisha wasanii wa Kenya kwa wameweka kwenye posta hii wakionekana kwenye picha za udogo, wangeweza kufanya kitu kama hiki. Wengine hapo wakawa wanasema kwamba wacha ujinga, kuna wengine pia wakawa wanakubaliana naye. Kuna yule mwingine akaja kumwambia kwamba unahitajika ukapimwe utindio wa ubongo. So kila mmoja amekuwa na la kwake juu ya hili la mchekeshaji Eric Omondi kureact kwa picha hizi za ukubwa za msanii Alikiba pamoja na Harmonize, huku wasanii wa Kenya wakiwa katika muonekano wa picha za udogo. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.